E bwana, inakuwaje? Karibu sana kwa wewe ambaye kwanza unaitazama channel ya PM Online. Kubwa zaidi ni kusihi tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kuweza kugusa hiyo alama kengele ili wa mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Mimi naitwa official PMTZ_, make sure kwamba unani follow pia kupitia ukurasa wangu wa Instagram @officialpmtz_, na unyama utazidi kuwa ni mwingi kinoma noma. Sasa kuna mbunge ambalo limeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii likiwa linamhusisha Whozu ambaye tunamjua ni mzee Chibaba akiwa na Wema pale, lakini pia ex wake ambaye ni Cappuccino Tunda. Mwanadada Cappuccino Tunda ambaye ni mzazi mwenzie wa Whozu anasema kuwa hataki kuongelewa kwenye interview yoyote ya Whozu kwa sababu tayari walishaachana na hatakiwi kuongea chochote kuhusiana na yeye. Unajua sasa hivi Whozu ana show ambayo yupo inaitwa Wana in Town, sijui Wana in Town kitu kama hicho, vijana wa town, sikumbuki jina vizuri, lakini ni show kama hiyo ambayo amekuwa akizungumzia maisha, harakati na vitu vingine kama hivyo. So kwenye moja kati ya kipindi ambacho kimeruka, nadhani kuna sehemu ambayo Whozu alikuwa anaonekana anazungumzia mahusiano yake pamoja na Tunda, lakini pia ikiwa anakumbushia baadhi ya moments ambazo wamewahi kuzipitia, ikiwemo ile ya kunyolewa nywele, lakini pia kupigwa na vitu vingine kama hivyo. So Tunda ameweza kuandika hivi: Whozu, acha huu ujinga mara moja. Una mahusiano, una vitu kibao ushapitiaga, lakini kila interview lazima stori zangu. Sitaki ongelea mahusiano yako basi ya sasa hivi japo kidogo, kila siku unarudia rudia. Una shida gani? Huyu Ali unayemtaja humo kila siku na kesi zilishapita kisheria, akikutafuta tena usije kulia humu Insta, maana watu washaachana na wewe, ila wewe kutwa kucha kuwaongelea tena kwenye interview kabisa. Wewe ni baba, kuwa na akili za kibaba basi. Hivi ana akili kweli huyu? Si uchonganishi huu? Whozu, acha huu ujinga. I say, hata kama unatafuta kujimwambafai mambo yenu ya kisanii, lakini tumia akili. Chekecha mambo ya kuongea kama mtu mzima. Yani unanisemea tena, nilikuwa sipendi, simpendi, unanisemea moyo wangu. Una akili kweli wewe? Usiniuzi niongee, nitakushangaza. Acha, tulia na kuomba achana na hizi mambo nakuonya. Yani Tunda hataki kabisa Whozu endelee kuongelea kile ambacho kimewahi kutokea. So unajua kwenye kutengeneza vipindi kama hivi, unajua watu wamekuwa wakitafuta story ambazo wanajua zinauza, lakini pia wamekuwa wakiangalia kwa namna ambavyo wanazungumza, pia watu wa make headline kwa mtandaoni bana. So Tunda hapa anamuonya na kumwambia kwamba asimzungumzie tena. Itakuwaje pale ambapo Ali ambaye anamzungumzia kwa sasa hivi kama atamtafuta afu mambo yakaibuka tena kama ambavyo alikuwa kipindi cha nyuma, itakuwa sio mchongo mzuri. Kwa hiyo Tunda hataki kabisa kuweza kuongelewa na Whozu, lakini pia ameweza kumwambia aonge kibaba basi. Unajua una mtoto basi fanya vitu vyako kikubwa na usirudie rudie baadhi ya mambo ambayo tayari yamekwisha kutokea na huwezi kubadilisha hiyo historia. Ni kama unatemana nayo hivi alafu unafungua ukurasa mpya au unazungumzia furaha ambayo ulionayo kwa wakati huo. You feel me? Minute official PMTZ_, make sure kwamba una subscribe, lakini pia unagusa alama kengele ili uwe mtu wangu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo, lakini pia burudani kipindi tu ambapo zinatokea. Till next time, Minute Official PM.